Ubatizo wa Roho ndio kufaa Roho, au ndio kule kufikwa nguvu. Kufikwa nguvu ndio kufaa nguvu, kufaa Roho ndio kuchukua ule uwezo wa yule Roho ama kwa yule Roho aliye ndani yako. Nataka kuona kuna maneno yanatumika ambayo yanalenga kitu kimoja: kumwaka au kuja juu ya au kufaa. Mchungaji anaweza akatumia lugha akasema kwamba nataka leo tumfae Roho, au leo nataka tufikwe nguvu. Linatumika neno mfikwe, ni kama mtu mwingine ndiye anawafika, lakini namna tumejifunza kwamba ni wewe unafungua kinywa uchukue. So kufikwa nguvu, kumimina, kufaa ni kitu kimoja. Kufikwa au kufaa nguvu ndio huku kutabiri, ndio huku kutabiri. So unafungua kinywa, unanena na unafasiri. Kufikwa au kufaa nguvu, mtafikwa, ndio huku kutabiri. Ni kusema katika lugha na kutabiri ama kutoa fasiri za lugha. Maana yake nimesema kufikwa au kufaa nguvu ndio huku kutabiri. Ni kusema katika lugha na kutabiri. Maana yake Roho aliye ndani yako amekuja juu yao ama juu yako. Roho aliye ndani yako anakuja juu yako. Roho anakujaje juu ya watu? Wanafungua vinywa vyao. Roho kuja juu ya mtu si kitu physically. Si kitu utaangalia useme nimeona roho kama njiwa akiwa juu yake. Ni kitendo cha mtu kufungua kinywa chake na kuchukua, kuanza kuongea kwa lugha na kufasiri lugha, ambapo tunapata unabii. Maana yake roho aliye ndani yako anakuja juu ya mtu ama juu yao. Maana yake mwamini anachukua kwa roho aliye ndani na kuanza kusema katika lugha na kutabiri. Kutabiri manake ni fasiri ya zile lugha. Fasiri ya tongues inaitwa unabii. Tongues plus interpretation tunapata prophecy. Tunapata prophecy. Tongues plus interpretation tunapata prophecy. So unatumia kile ambacho kinapatikana tayari. So anaposema nitamimina kwa Yoeli, kule kwa Yoeli, ile Yoeli anasema nitamimina. Je, ni nani anayemimina? Hiyo tutaona sehemu ambayo inafuata. Anaposema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, sijui. Swali tu ambalo utabaki nalo, je, ni nani anayemimina? Tutajua kwa sehemu inayofuata. So tumalize hivi. Matendo ya Mitume 1:5 ndio hicho amesema mtapokea nguvu baada ya Roho kuja juu yenu. So ni habari ya karama za kunena kwa lugha, matamshi, karama za kunena, ambapo kunakuwa na kunena kwa lugha na kufasiri, ambapo tunapata unabii. Narudia, Matendo ya Mitume 1:5 ndio hicho anasema mtapokea nguvu. Matendo ya Mitume 8. Matendo ya Mitume 5 mtabatizwa kwa Roho. Matendo ya Mitume 8 mtafikwa 8 nasemaje? 1:8. Isiweke mambo yangu hapo.
Ni sawa, lakini mtapokea nguvu.
Mtapokea nguvu, yes. Mtapokea nguvu. So ndio hicho, mtapokea nguvu baada ya Roho kuja juu yenu. Ni habari ya karama za kunena. Karama za kunena, tuna kunena kwa lugha, kuna kufasiri lugha, alafu kuna unabii. Matamshi, ndimi na fasiri za ndimi, ambapo tunapata unabii. So mtu anapoamini Injili anakaliwa na Roho. Huwezi elewa mtu amekaliwa na Roho kama kuna kitu kimeonekana. Ni kama wale wa Samaria, wale waliopokea neno na Haikudhihirika nje mpaka Petro na Yohana walipoenda kuwasaidia kwa kuwawekea mikono, ndio wakachukua kwa Roho aliye ndani yao, na ndio watu wakaona. Simeoni pia hata yeye alikuwa amepokea kukaliwa na Roho, lakini hakuwa ameona madhihirisho yote pale mpaka walipowekewa mikono wakasema kwa Luka, ndio Simeoni akaona, akasema na mimi natamani kitu hiki. Hapo ndio tumefikia kwa kipengele cha leo. So wale wa Samaria, ripoti ilikuja kwamba wamehubiriwa Injili. So respond yao ilifanya waende kusaidiwa kuchukua kila ambacho wako nacho. So wakati mwingine unapokuwa unamhubiria mtu Injili, msaidie apokee pia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Inasaidia sana. Haleluya. Amen.
Nilikuwa na verses kadhaa, lakini naona napata tu moja. Maybe naweza ongezea zingine siku nyingine. Tito 2:4.
Tito 2:4.
Naweza soma kuanzia mstari wa 3.
Alafu tasimama akimaliza.
Ndio ilete flow. Mstari wa 3 anasema vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu.
Wasee wa kike.
So anasema wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Mstari wa 4 anasema ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. So pia wanawake walikuwa na agizo la
Kuwapenda.
kuwapenda waume wao. Kuna zingine hiyo neno kuwapenda na kuwa ingi asema aje kujitisha kuna vile anasema wanawake wajitishe chini ya waume zao. Utapata pia wanaume pia waliambiwa wajitishe chini ya wake zao. Nikipata verses naweza onyesha, but ni vitu ziko kwa wote wawili. Ni vile tu ambavyo Paulo alikuwa anafanya tu kufundisha au kudeal na issue ambayo iko kanisani. So ukiangalia kama kwa Waefeso aliambia wanaume wapende wake zao na wanawake wajitishe chini ya waume zao, kwa sababu ni issue ambayo ilikuwa ndani ya ile church. So huku Efeso ndio kule mahali penye Paulo alipata ule mungu mke. Ukisoma Matendo ya Mitume kuna mahali Paulo alipata miungu wa kike ambaye alikuwa anaabudiwa. So wanawake kwa sababu walikuwa wanaabudu mungu wa kike, wanawake walikuwa wanajiinua juu ya wanaume. So ilikuwa issue mpaka kwenye ndoa. So Paul anaambia wale ambao wameamini sasa, kwa kuwa mmeamini Kristo ndio Bwana wao. So vile ambavyo Kristo analipenda kanisa na kanisa linajitisha chini ya Kristo, so alikuwa anapeana the same pattern kwa ndoa, but sio kana kwamba anasema kazi ya wanawake ni kujitisha na kazi ya wanaume ni kupenda.
Yeah.
Ni issue tu ambayo alikuwa anadeal nayo kwa church kwa wakati ule.
Hata sisi tunataka kupendwa, tusimame. Hata sisi tunataka tupendwe. Nafikia ujumbe umeingia vizuri. Wanaume tunataka tupendwe pia. Watoto kujeni, watoto kujeni. Na wapenda watoto, simameni hapa.